Yaliyoandikwa katika hiyo katekisimu ya Kanisa Katoliki. Niwahimize na kuwaomba kila mmoja wetu apate nafasi ya kwenda na kusoma sehemu hizo nilizozitaja, 2232, 233, kuona kuwa tunapaswa kuishi vipi sisi kama wanafamilia. Neno ni la msingi sana. Kwa maana hata masomo yetu Shua Pensila, barua ya Paulo kwa Wakolosai na Injili ambayo tuliyosikia inajaribu kuelezea maana na msingi wa familia takatifu. Familia takatifu ni muunganiko kati ya baba, mama na mtoto au watoto. Na muunganiko huu unajaribu kuangalia ule muunganiko mkubwa zaidi wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yaani ule Utatu Mtakatifu. Katika familia tunaitwa kuishi tunu mbalimbali ambazo familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu waliziishi, yaani kupendana, kuheshimiana, kuthaminiana na kujaliana katika taabu na katika raha. Na ndio maana hata wakati wa viapo vile vya ndoa kipo kisehemu ambacho kinagusa habari hii ya upendo. Kwa msingi wa ndoa ni lazima kuwepo na upendo, na kunapokuwa na upendo katika familia, hata kama kuna magumu, familia inapitia katika magumu, lakini ni magumu yanayovumilika, magumu yanayopokeleka na magumu ambayo familia inapita ikiwa na amani. Lakini kunapokosekana upendo, hali inakuwa mbaya na inatisha kweli. Katika sehemu hiyo ya katekesi tunayopewa na Mama Kanisa inatueleza kuwa wajibu wa kila mmoja, kama jinsi tulivyosikia hapa kwa Wakolosai. Baba ana wajibu wake katika familia, mama ana wajibu wake katika familia, mtoto au watoto wana wajibu wao katika familia. Kila mmoja anapoutimiza huu kwa uaminifu na upendo mkubwa, ndio tunatengeneza sura nzuri inayoakisi ile familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Mmoja wapo kati ya hao watatu anaposhindwa kutimiza wajibu wake, anaisababisha familia kuwa na mahangaiko, kuwa na madoa, kuwa na majeraha, kuwa na vitu ambavyo vinarudisha nyuma jitihada ya familia kuiga ile familia takatifu na hivyo kujichotea heri na baraka za kutosha kutoka kwa Mungu. Wajibu wetu ni kuzipenda na kuzithamini familia zetu. Katika familia takatifu, wajibu wa wazazi ni kuwalea na kuwatunza watoto ambao wanawapata, kuwalea tangu lini? Kuwalea tangu mimba. Mtu wawili wanapokutana na wanapozalisha huo uzao, wanaopewa zawadi kama kutokana na tendo lao la upendo, wakapewa zawadi na Mwenyezi Mungu. Kuanzia siku ya kwanza wanaalikwa kuwa pamoja katika kulea na kutunza, na hata baada ya kuzaliwa waendelee kumlea mtoto, kumtunza, kumfundisha maadili mema, kumpeleka kwa Kristo, yaani kumrithisha imani, na hivyo itamfanya mtoto huyo akue vizuri. Kuendelea kufundisha, kusali na kufanya matendo mema ndani ya familia, lakini pia na nje ya familia. Na huo ndio wajibu pia hata wa walezi wanapokuwa wanawapokea watoto mbalimbali au katika shule au katika vyuo, lengo lao ni kuwaangalia na Tofauti sana katika nyakati zetu, swala hili la kulea na kutunza kuanzia mimba linaingia ukakasi, na sisi huwa ni wahusika wakubwa kweli katika jambo hilo. Wako wenzetu kwa upendo wetu mkubwa Mungu aliamua kutupa zawadi, lakini wako ambao wanakataa zawadi hiyo, au mama akiikubali zawadi baba anaikataa, au mama hata akishaona kuwa ana zawadi hiyo iliyotokana na upendo mkubwa, anaamua kufanya mambo yasiyofaa na hivi kuitoa hiyo mimba. Hili ni kosa kubwa sana ambalo katika nyakati zetu linataka kuonekana kama la kawaida hivi kuwa mtu aruhusiwe. Sisi katika nchi yetu hairuhusu, na zaidi sana katika imani yetu hairuhusu kabisa, na ni kosa kubwa. Yeyote ambaye anaingia na kufanya matendo hayo atambue wazi kuwa yuko tofauti na mpango wake Mungu. Lakini mimi mwanadamu ni nani nikae nje ya mpango wa Mungu? Kwa nini umkimbie Mungu aliyekuumba wewe kwa sura na mfano wako akakuleta hapa duniani, na wewe kwa hiari yako ukaona kuwa umekumbatia tunda la upendo, na Mungu akaingiza zawadi katika tunda hilo la upendo, alafu wewe unakataa tunda hilo na unaamua kulitoa, au unakataa, unasababisha kuwa mtoto tangu anapokuwa tumboni mwa mama anaanza kuhangaika na kuteseka kwa sababu anakosa sehemu ya pili ya kulelewa. Hata akizaliwa bado anateseka kwa sababu ni mama pekee ndiye anayehangaika. Nimesema sisi ni wahusika wakubwa kwa sababu kwa hakika kwa umri wetu na jinsi tulivyo na tunavyochanganyika huku katika vyuo vyetu, haya mambo yanatokea. Yakitokea, pokea, kwa sababu umefanya mtihani na hayo ndio matokeo yake. Usiyakatae matokeo uliyoyapokea. Kuna sababu gani? Kwa sababu tayari ulishiriki hiyo kazi au kufanya huo mtihani. Kama unaweza kuwa hutaki kupokea matokeo ya mtihani, usifanye, ahirisha kufanya mtihani. Na hivi kwa kweli, hata katika vikao vyetu tunapokutana katika mambo mbalimbali, tuendelee kumlilia Mungu katika jambo hili. Jana tulikuwa tunafanya sikukuu ya watoto mashahidi. Sisi kijimbo tulifanya, na watoto walikuja, walilia kweli, walilia sana. Walikuwa wanawalilia watoto wenzao ambao wamekatishwa maisha na mama zao au na wazazi wao kwa kutolewa mimba. Lakini wamewalilia sana watoto wenzao ambao wametupwa, na kwa kutupwa huko labda wakapoteza uhai. Wameendelea kuwalilia na kuwaombea watoto wote ambao wako katika nyumba za watoto yatima kulikosababishwa na kutupwa kwa hao watoto. Sisi baadhi yetu hatuwezi kukwepa jambo hili kubwa na zito. Tumuombe Mwenyezi Mungu tunapofanya hii sikukuu ya familia takatifu, atujalie na sisi kuangalia kuwa tuko watu wa familia ya namna gani, tunapenda kufanya nini, tunaitikia kweli mwito huo wa Mungu wa kufanya familia kama ile familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Na tumuombe Mungu kweli fadhila za pekee ambazo Yesu, Maria na Yosefu waliziishi katika maisha yao, zimebaki kuwa kioo na kielelezo kikubwa. Niwaombe pia wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeingia katika ukakasi wa kutoa mimba na bado una mahangaiko, tafuta ushauri mzuri utakaoweza kukusaidia kuepukana na hayo. Vinginevyo ile damu itaendelea kuwalilia tu. Na niombe ambao hamjathubutu kufanya hivyo, Tusithubutu, kwa sababu tunaelewa madhara yake ni makubwa, unaingilia kazi ya Mungu mwenyewe. Katika siku ya leo pia ni siku ya kusali na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi na wewe kuzaliwa katika familia. Haijalishi ni ya namna gani, lakini walau tunajua kuwa baba na mama walikutana na wewe ukatokea au mimi nikatokea kuwa tunda la uzao wa mapendo ya hao baba na mama. Haijalishi kuwa hao wako pamoja au hawako pamoja, leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kuwa sisi jinsi tulivyo. Ni siku pia ya kusali na kuwaombea wazazi wetu wale ambao bado mnao. Ni siku ya kuwakumbuka na kuwapigia simu leo na kuwaambia asanteni kwa malezi yenu, asanteni kwa upendo wenu, asanteni kwa sababu mmenifanya niwe hivi nilivyo. Leo ni siku ya kujipanga upya na kutoa msamaha mkubwa hata kwa mzazi ambaye alikukataa kama yupo. Ni siku ya kuanza upya, kubadilisha historia ya maisha yako na kuwapokea kwa namna yoyote, hata kama alikukataa, lakini wewe ni uzao wake. Toa msamaha na uanze upya katika maisha yako, ufunguliwe neema na baraka katika maisha unayoendelea kuishi. Leo ni siku ya kufanya tathmini ya kina pia kwa upande wetu. Tunataka kutengeneza familia kama ile ambayo tumetoka, au familia nyingine, au familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Tusali sana, tujiombee na tuwaombee ambao wanaishi maisha ya ndoa mpaka sasa. Tunawaombea heri na baraka, uvumilivu na upendo wa kina katika ndoa zenu. Ambao hamjathubutu kuingia katika maisha hayo, jipeni muda wa kutosha kabla ya kuingia haraka haraka, mjipime vizuri kama kweli huyo ambaye unategemea kufanya naye, kuishi naye katika maisha yote, kama na upendo wa kweli, atakuwa na uvumilivu wa kweli. Lakini je, muangalie kama kweli anaweza kuwa kama Yosefu au anaweza kuwa kama Maria, yaani kuiga ile familia takatifu. Tusikurupuke au kwenda haraka kwa sababu tu mmeonana hivi. Twende taratibu, na haya yote yatanguliwe na sala na tafakari ya kutosha na kumuuliza Yesu wa Ekaristi kila siku kuwa huyu ndiye au ni msubiri mwingine. Akikwambia ndiye, basi endelea kufanya naye safari ya uaminifu kabisa bila kujichanganya. Waandishi wa vitabu wanatoa historia nzuri ya kitabu juu ili mtu apate hamu ya kukinunua kile kitabu. Lakini kama hujanunua kitabu alafu umeshakisoma kitabu chote umekimaliza, una sababu gani ya kununua kitabu hicho? Huwezi kuwa na sababu. Niwaombe, toeni tu ukurasa mfupi sana juu, dibaji inayokueleza wewe ni nani, na utajieleza hivyo kwa maneno yako, kwa matendo yako na kwa namna jinsi ambavyo unaishi na wengine. Zaidi ya hapo, usiruhusu kitabu chako kikisomwa chote hanunui mtu. Tumieni vizuri umri wenu na nyakati zenu hizi mnazoishi kwa kuangalia kuwa unataka kuwa wa namna gani. Na muombeni sana Mungu awajalie hayo ambayo mnatamani kuwa. Ni ukweli kuwa sekondari tumesoma mathematics, walau hata kama ziligoma huko mbele, lakini walau mwanzo tumesoma.
Jawabu lake ni mbili. Uongo kweli? Mkitaka kufanya hesabu hiyo katika maisha haya, moja jumlisha moja, jibu lake halitakuwa mbili hata mara moja. Litakuwa ngapi? Litakuwa tatu. Likishakuwa tatu, kubalini hiyo tatu, msikimbie kwa namna yoyote. Tumesoma juu ya reproductive system katika biology. Uongo? Jambo hili tumesoma theory, lakini huu sio wakati wa kufanya practical ya reproductive system. Matokeo yake yatakuwa ni magumu. Mpo hapa, kila mmoja anajua lengo lake ni nini kilimleta katika chuo anachosoma. Tuheshimu, tuthamini, tupende, tuwafute machozi wazazi wetu kwa kuwa waaminifu katika hiki ambacho tumekitimiza. Mwishoni hapa amesema kuwa ninyi watoto wapendeni, wasaidieni wazee wenu, wazazi wenu, hata wanapokuwa wamepungukiwa na ufahamu, kwa sababu mtu anavyokuwa akifika baada ya miaka fulani, ukishaanza kufika katika miaka yetu, unaanza kuona vitu vidogo vidogo vinaanza kuingia, kusahau, na vinapungua pungua. Sasa msianze kutudharau eti katuona sisi hohe hahe, tupo tupo tu, tusaidieni. Usidharau wazazi kwa sababu wewe umesoma kuliko wao. Mungu apende vijana wenu. Baada ya haya, niwatakie sherehe njema, lakini kwa mwaliko, kila mmoja ambaye ana mzazi na mlezi leo wasiliane naye. Wewe unawasiliana na nani kila siku kama sio baba na mama yako? Wengine wote walikukuta baada ya baba na mama kushiriki upendo mkubwa. Leo warudishie heshima hiyo, wakumbuke, waenzi na waombee. Tumsifu Yesu Kristo.